Ya ndoa ya Bwana Michael Waziri na Monica Emanueli. Familia ya Michael Waziri ilianza safari yake ya uchumba tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2000. Michael Waziri akiwa anaishi Kigamboni, Dar es Salaam, na Monica akiwa anaishi Mbezi Beach, Dar es Salaam. Safari hiyo ilikuwa nzuri na ngumu ndani yake baada ya vikwazo vingi kujiinua ya kuwa mchumba aliyejitokeza kuonekana hana fedha za kuweza kumtunza Bi Monica. Hali kadhalika Monica alifanikiwa kupata wachumba wengi wenye fedha na uwezo mkubwa kiuchumi, lakini yeye aliwakataa. Jambo ambalo liliwashangaza sana watu walio wengi waliomzunguka. Kumbe hawakujua dhamira ya Monica ilikuwa ni kutoolewa maishani kwa kuogopa manyanyaso na mateso mengi ambayo aliyashuhudia kwa baadhi ya wanawake walioishi katika ndoa zao. Lakini kwa uwezo wa Mungu, wakati huo uliotajwa na Mungu, alimleta kijana ambaye alikuwa na sifa njema ya kuwa yeye ni mpole, mcha Mungu na msomi aliyekuwa hana ajira. Sifa hizo zilisikika kwa majirani, zilikuwa ni kivutio kwa binti Monica. Akashawishika kuachana na viapo vyake vya kutoolewa, akamkubali Michael awe mchumba wake. Na Michael alitoa ahadi ya kamwe katu sitakudanganya, bali nahitaji uwe mke wangu. Katika safari ya uchumba huo, changamoto zilijiinua upande wa Michael kutompokea Monica kwa sababu alionekana ni mjanja, mcheshi kiasi cha kutoaminika. Ingawa hawakumfahamu katika mazingira ya Kigamboni, lakini Michael aling'ang'ana na kusema, huyu ndiye niliyempenda, nimepewa na Mungu, hakuna wa kuzuia. Basi wazazi pande zote mbili hawakuwa na la kusema zaidi ya misimamo tuliyoiweka kupewa baraka ya kufunga ndoa. Hivyo pilika za kuelekea ndoa zilianza upande wa kamati ya maandalizi ya sherehe ya ndoa kwa Michael. Baada ya wiki 2 kabla ya ndoa, mhasibu wa kamati hiyo alitoroka na fedha zote za sherehe. Hali ilikuwa mbaya, hofu ilitanda, na Michael alijipanga moyo, alianza kupambana upya yeye mwenyewe pasipo msaidizi kuhakikisha jambo hilo la kumuoa Monica linafanikiwa. Lakini pamoja na changamoto hiyo, alitafuta wasimamizi wa ndoa 12. Leo wanakubali, kesho wanakataa, hadi familia ya 13. Familia A alitoka mume na familia B alitoka mwanamke. Ndivyo wasimamizi walivyokuwa. Hatimaye pamoja na vikwazo, tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2000 ndoa ilifungwa katika parokia ya Bikira Maria Consolata Kigamboni. Baada ya miaka 2 ya ndoa, Michael Waziri alipata ajira.
Pangwa kituo cha kwanza Muyama Sekondari mkoani Kigoma. Baada ya mwaka mmoja akahamishwa kituo cha kazi chuo cha ualimu Kabanga. Baada ya miaka 5 kituo cha kazi Kasulu, chuo cha ualimu. Tunaposherehekea jubilei ya miaka 25, kumbe tumeishi mkoani Kigoma kwa muda wa miaka 23. Tumefanikiwa kupata watoto wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike. Nao ni Brighton, Aaron, Gloria na Clara. Na sote wawili tunaendelea kumtukuza Mungu kwa matendo yake makuu aliyotujalia. Changamoto ziligeuka kuwa fursa ya mafanikio katika maisha yetu. Hakuna mume asiye na kipato, hakuna mke mjanja mjanja. Hawakujua kuwa ni maumbile, hawakujua pesa zikitafutwa zinapatikana. Fundisho: misimamo inahitajika katika maisha ya ndoa na mahusiano. Safari ya ndoa hujengwa na watu, hawajengwi na watu wengi, bali ni mke na mume. Ndivyo sababu leo tuko hapa. Ombi letu kwenu, tunaomba sala zenu, maombi yenu yatusindikize katika maisha yetu ya ndoa, ili adui mwovu anapojiinua tuwe na hekima na busara katika kuamua kutatua changamoto hizo. Ni sisi wapendwa wenu Michael na Monica, ukipenda waweza kutuita Double M.
Tuishia Makabe Selina Makabe amekamata maiki tayari kwa ajili ya kuzungumza pamoja nasi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kundi hiyo ni ya wakina mama ambao ni marafiki wa familia ya Mr. and Mrs. Waziri. Tumejikusanya akina mama wote ambao wana mapenzi mema kwa familia hii.
Aha.
Tukaona kuna kila sababu katika jambo hili la baraka, tena jambo ambalo ni la kihistoria katika maisha ya ndoa, tuweze kuwazawadia shilingi milioni 3.
Naam, amina. Makofi na vigelegele kwetu. Asante sana.
Kwa heshima na taadhima, familia, rafiki zetu, wapenzi wetu, tunaomba mtupokelee.
Asante sana.
Kamati ya vinywaji, tafadhali nyosheni mkono juu.
Aha. Makofi kwao.
Pamoja, asante sana, asante sana, asante.
Wanakamati, jipigieni makofi, sio kutushakula bia za kutosha, tuwapigii nyie tena.
Alafu kamati ya ulinzi na usalama, nyosha mkono juu.
Yes, asante kwa ulinzi.
Asante sana. Kamati ya mapokezi, nyosha mkono juu.
Mapokezi tafadhali.
Asante sana.
Hawa hapo, asante.
Kamati ya usafiri, nyosha mkono juu.
Usafiri, logistics na transportation.
Asante sana, asante sana. Mambo yako vizuri.
Umemaliza.
Kamati ya burudani, mapambo, mwenyekiti wake nyosha mkono juu pamoja na keki.
Burudani. Na yes, asante.
Asante sana, asante sana na wajumbe wake wote, vizuri sana. Basi bila shaka nadhani kamati zetu zilikuwa ni hizo.
Aha. Zimeisha.
Zimeisha.
Uko vizuri.
Baada ya kusema haya, tunawashukuru wote ambao hakika wameweza kutuunga mkono hadi kuifikisha sherehe yetu kupendeza kiasi hiki.
Ndio. Okay. Ndio.
Sisi pekee yetu tusingeweza, lakini wageni waalikwa wote hawa ambao waliunganisha nguvu zao, hatimaye michango yao ikaweza kutufikisha mahali hapa tulipofika. Tunasema asanteni sana.
Tuwapigie makofi wote wajumbe waliochangia.
Kesho kesho kutwa tukiwahitaji tena pia, kama tuna shughuli nyingine, tunakuombeni sana muweze kutushika mkono kama mlivyoshika sherehe.
Tutakuwa na jubilei nyingine.
Baada ya kusema haya, kiasi ambacho tayari tumeweza sisi kukitoa kwa maharusi wetu waliotukutanisha siku hii ya leo ni kiasi cha shilingi, inaonekana pale ni shilingi milioni 5.
Ndio. Aha. Makofi mengi sana na vigelegele.
Kumbe itifaki imezingatiwa.
Asante.
Tunawashukuru wote ambao hakika mmeweza kutushika mkono, lakini pia na kuacha usingizi na kuja tuweze kuburudika pamoja nasi.
Aha. Sawa.
Mungu awabariki sana, lakini pia mtakaporudi nyumbani vile vile tunaomba Mungu akatembee pamoja nanyi.
Amina. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tujipange sasa vizuri, tupige picha ya pamoja. Bango letu la NMB Bank likiwa mbele ya maharusi wetu. Maharusi sogee mbele kidogo, sisi wengine tukae nyuma, tusimame nyuma yao.